Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, ni muujiza wetu tena tumeiona kwa neema. Hongera kwa kuiona siku ya leo. Hakika wewe ni mshindi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, leo tutakwenda kuomba, na ombi letu siku ya leo tutaenda kuomba utuokoe na yule mwovu. Utuokoe na yule mwovu. Mungu atuokoe na yule mwovu. Mwovu huwa yupo siku zote, yupo, anatuzunguka kila wakati na anatamani tuingie katika huo uovu. Haitakuwa sisi kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Basi twende kuomba. Andiko letu ni ile Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13. Amen. Twende tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, litukuzwe jina lako, na asante kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu ambao umewachilia ufalme wako uendelee kuwa kwenye maisha yetu. Mapenzi yako yaendelee kutimizwa ndani yetu, na riziki zako unaendelea kuziachilia katika hatima zetu, na msamaha wako umekuwa katika maisha yetu, na hakika tumeona jinsi ambavyo ukitupigania ili tusiweze kutiwa majaribuni, na leo unaenda kutuokoa na yule mwovu. Libarikiwe sana na litukuzwe jina lako. Tunaikabidhi siku ya leo, e Mungu, mikononi mwako, uiokoe siku ya leo kwa jina la Yesu, dhidi ya mikono, dhidi ya nguvu, dhidi ya mawindo, dhidi ya visasi, dhidi ya malipizi, dhidi ya mabaya ya yule mwovu kwa ajili ya siku ya leo. E Mungu Baba, ninakuomba utuokoe na yule mwovu siku ya leo, dhidi ya uovu wake, dhidi ya mabaya yake, dhidi ya visasi vyake, kwa jina la Yesu. Dhidi ya chochote alichokikusudia kwetu kibaya, hakitakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Tuokoe na yule mwovu katika uovu wa kuaibika. Tuokoe na yule mwovu katika uovu wa kuteseka. Tuokoe na yule mwovu katika kuonewa kwa jina la Yesu. Tuokoe na yule mwovu katika kunyanyasika. Tuokoe na yule mwovu katika kudharaulika. Tuokoe na yule mwovu katika kusimangwa. Tuokoe na yule mwovu katika umasikini. Tuokoe na yule mwovu katika shida mbalimbali. E Mungu, kila wakati ni kiumbe kinacholeta uovu kwetu. Anaweza akaleta uovu wa aina mbalimbali. Kila uovu anaweza kuleta. E Mungu, tunaomba utuokoe na huo uovu. Tunaomba utuokoe na ule uovu. Tunaomba utuokoe na huo uovu. E nguvu ya uovu, hautakuwa sehemu yetu. Hautakuwa sehemu yetu. Tunakutenga siku ya leo. Tunakukataa siku ya leo. Tunakuapiza siku ya leo. Hautakuwa siku yetu. Tumekukataa. Tumekukataa. Hautakuwa uhalisia wetu. Hautakuwa matendo yetu. Hautakuwa tabia yetu. Hautakuwa ushindi wetu. Katika jina la Yesu. Mungu amesema atatuokoa na yule mwovu. Na leo tunaagiza nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu kama ilivyomwokoa Yesu Kristo katika mlima wa majaribu. Ituokoe na sisi katika mlima wa majaribu katika jina la Yesu. Tutakapojaribiwa asubuhi, ile nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu asubuhi. Tutakapojaribiwa mchana, ile nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu mchana. Tutakapojaribiwa jioni, ile nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu jioni. Tutakapojaribiwa usiku, ile nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu usiku, katika jina la Yesu. Kokote tutakako kwenda katika shughuli zetu za siku, tutakapojaribiwa, ile nguvu ya Mungu ituokoe na yule mwovu atakayeweza kuruhusu majaribu juu yetu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iwe ni vifungo mbalimbali vitakavyoruhusiwa siku ya leo, iwe na mabaya na wabaya, E Mungu wa majeshi, utuokoe na yule mwovu katika vifungo mbalimbali, iwe vifungo vya magonjwa, vifungo vya kumwataki mtu, Mungu wa majeshi, vifungo vya ajali havitakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Hivyo vifungo vya laana, hivyo vifungo vya kuchekwa, hivyo vifungo vya kubezwa, hivyo vifungo vya kuonewa, hivyo vifungo vya kuachwa, hivyo vifungo vya kulia, hivyo vifungo havitakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichotangazwa siku ya leo kwamba kitakuwa sehemu yetu, hakitakuwa, hakitakuwa, hakitakuwa. Nakiri hakitakuwa, natamka hakitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopangwa siku ya leo kibaya kwamba kitakuwa sehemu yetu, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya kwanza, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya pili, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya tatu, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya nne, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya tano, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya sita, hakitakuwa. Nakiri kwa mara ya saba kwa ukamilifu wa Mungu, hakitakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Kila ubaya na mabaya yaliyokusudiwa juu yetu hayatakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Nashusha hiyo roho kuzimu ikafungiwa huko kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila aliyetulaani asubuhi, mchana na jioni, imeandikwa atalaniwaje aliyebarikiwa? Hakuna laana juu yetu, hakuna laana juu yetu, hakuna laana juu yetu wala juu ya uzao wetu. Hakuna mabaya juu yetu. Ewe nguvu ya mabaya, umeondolewa, umeaibika, umeshindwa kwa jina la Yesu. E Mungu, tuokoe na yule mwovu katika mipango yao yote, iwe mipango ya uchawi, uganga, ushirikina, haitakuwa juu yetu, haitakuwa juu yetu, haitakuwa juu yetu. Huo ni ukiri, na chochote tulichokikiri ndicho tulichokiamini, na chochote tulichokikiri ndicho tunachokiishi. Maana kuna nguvu katika ulimi ule wa kukiri. Nami nilichokikiri ni neno la Mungu, nalo neno la Mungu halitajirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake. Imeandikwa, atalaniwaje aliyebarikiwa. Kwa hiyo hatutalanika. Watulaani asubuhi, mchana na jioni, alaaniki mtu, alaaniki mtu. Waroge asubuhi, mchana na jioni, arogwi mtu, arogeki mtu, kwa jina la Yesu. E Mungu, kama walivyosema tuombe, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa hata milele. Imekuwa, imetendeka, imekuwa halisi kama tulivyoomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Umeokolewa na yule mwovu. Hutaaibika, hutateseka, hutanyanyasika, hutadharaulika, hutasimangwa, hutakuwa masikini, hutazalisha mapoza, hutazalisha utasa, hutakuwa mwenye shida, hutakuwa mwenye magonjwa, hutakuwa mwenye kukataliwa, hutakuwa mwenye laana, hutakuwa mwenye kuchekwa, hutakuwa mwenye kubezwa, hutakuwa mwenye kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sio hatima yako na haitakuwa hatima yako, bali Bwana atakuwa hatima yako na mema yatakuwa hatima yako. Hayo mema basi ya kiungu, furaha, amani viambatane pamoja na wewe. Uhuru, nguvu viambatane pamoja na wewe. Mungu akubariki, akupe siku ambayo Bwana ameitokea ili akuepushe na yule mwovu. Nuru ya Kristo ikuangazie na utukufu wa Mungu ukufunike. Amen. Shalom, shalom. Twende kumaliza na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen.